ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدعة والضلالة. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko ndani ya nyumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuko ndani ya siku iliyokuwa tukufu miongoni mwa masiku yaliyokuwa matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa naiusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifa, bila kusahau kuiusia nafsi yako katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo tutayatazama maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo ametaja watu wa sampuli saba ambao watapata amani na watapata kivuli mbele Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama ni siku itakokuwa na shadaid, ni siku ambayo itakuwa na shida nyingi mno. Ni siku ambayo jua litateremka mpaka mili moja kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala majasho yao yatafikia sehemu yawezi kuwaangamiza kutokana na shida na jua kali na hali mbaya zaidi siku hiyo, ndugu zangu katika imani. Lakini siku hiyo wapo wale ambao wataipata amani na watapata kivuli mbele ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao watakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ambayo nitazungumza nanyi imefunga watu saba, lakini hadithi hii haijulishi kwamba ni hawa saba tu ndiyo ambao watafinikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu zipo baadhi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zimetaja sababu na watu ambao watafinikwa na kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama dhakara sab'ata ashkhas, ametaja watu saba ambao watafinikwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluhu.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi aliyopokea Abi Hurairata radhiyallahu anhu, wa huwa Abdurrahmani bin Sakhr ad-Dawsi, anasema sab'atun, watu wa sampuli saba, yudhilluhum Allahu fi dhillihi, atawafinika Allah subhanahu wa ta'ala katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kutakuwa hakuna mti wala hakuna mwamvuli wala hakuna jengo ambalo litaweza kumpatia mwanadamu kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu wa kwanza kabisa kumtaja akasema imamun adilun, imamu muadilifu, imamu aliyekuwa na sifa ya uadilifu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama anamtaja imamu katika utajo wa nakra, utajo ambao anaingia kila mwenye kutawala, anaingia kila kiongozi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Ndugu zangu katika imani, idha salaha alimamu salahat almujtamaa, imamu akiwa mzuri, kiongozi akiwa mzuri, basi mujtamaa utakuwa mzuri. Kiongozi atakapokuwa ni mwadilifu, basi mujtamaa utakuwa na uadilifu. Lakini ndugu zangu katika imani, hali zilivyo sasa hivi ni tofauti. Aliyepatiwa uongozi angalau wa kumiliki funguo ya chooni, basi atataka kumdhalilisha mwenye kutaka kuingia chooni. Anayepatiwa uongozi angalau wa kijiji, basi atataka kuwadhalilisha watu wa kijiji. Anayepatiwa uongozi angalau wa nyumba kumi, basi atataka kujionyesha kwamba yeye ni nani. Ndugu zangu katika imani, enyi ambao mmepatiwa uongozi, tambueni kwamba hiyo ni dhamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uongozi huo endapo utauongoza katika hali anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala na katika njia anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakipata kivuli cha arshi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Hajar rahimahullah, wayalhaqu bihi kullu man wuliya shay'an min umuri almuslimin. Na katika hadithi hii anaingia kila ambaye ametawalishwa mambo katika mambo ya Waislamu, faadala fihi, akafanya uadilifu katika lile ambalo ametawalishwa nalo. Wayuayiduhu riwayatu Muslim, wayuayiduhu riwayatu Muslim, na haya maneno anayaunga mkono ama yanaungwa mkono na riwaya iliyopokelewa na Imamu Muslim katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema innal muqsitina inda Allah, hakika ya wale ambao watatawalishwa na wakafanya usawa na wakafanya uadilifu wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala manabiri min nuri an yamini rrahman, watakuwa katika manadhir, katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yaadiluna fi hukmihim, wale ambao wanafanya uadilifu katika hukumu zao. Hawatazami huyu ni nani, hawatazami ametoka katika nasaba gani, hawatazami huyu ni katika mujtamai gani. Maadamu amekosea, basi wanafanya uadilifu katika hukumu zao, wanafanya usawa katika hukumu zao. Hawaangalii ukabila, hawaangalii hawana ubinafsi wa aina yoyote. Anasema alladhina, wale ambao yaadiluna fi hukmihim, wanafanya uadilifu katika hukumu zao.
Wanafanya uadilifu katika hukumu zao, wa ahlihim, na pia vile vile wanafanya uadilifu kwa watu wao. Hadithi hii, ndugu zangu katika imani, baba nyumbani anaingia katika hadithi hii kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa nyumba hile, yeye ndiye mtawala wa nyumba hile. Basi nyumba hile endapo itakosekana khairi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, endapo itakosekana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kizazi kitapinda. Basi akaye akijua kwamba mzazi huyu ama baba huyu ana masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ambao mmetawalishwa, enyi ambao mmepewa mamlaka ya kuwaongoza watu, kuweni waadilifu, muje mkipate kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sifa na hali halisi ilivyo ya kila mwenye kuongoza anatakabbar juu ya wale anaoongoza, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akataka kuivunja mioyo ya wale mutakabbirin, akataka kuvunja mioyo ya wale mutaadhimin, wenye kufanya kibri katika wilaya zao, wenye kujiona katika wilaya zao. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuja anavunja mioyo ile, anakuja anavunja hali zile. Wanatakiwa wote wawe waadilifu, na ndiyo maana nikatangulia kusema idha salaha alimamu, hali ya imamu ikiwa nzuri, akaongoza watu vizuri, salahatil mujtama, mujtamau nao utakuwa mzuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtaja mtu wa pili akasema, washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana aliyenyenyukia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kijana aliyenyenyukia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwanza twatakiwa tufahamu kijana hawezi kunyanyuka katika taa ya Allah endapo nyumba iliyomlea kijana huyu haina taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana hawezi kuwa katika msimamo wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na akanyenyukia katika msimamo ule endapo nyumba ile anaolelewa haina msimamo wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa anahitajika baba aweze kumlea kijana huyu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo huyu kijana ataweza kunyenyukia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ziokoeni nafsi zenu nyinyi kwanza na nafsi za watoto wenu, nafsi za jamaa zenu na moto Allah subhanahu wa ta'ala. Waliofasiri aya hii wakasema ni mzazi kuokoa nafsi ya mtoto, ni mzazi kumwadabisha mtoto wake adabu za Kiislamu na kumfunza mtoto wake akhlaqi za Kiislamu. Mtoto anyenyukie katika mazingira ya Uislamu. Anaweza akawa huyu kijana akakuwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia mujtamau ulivyo, si watoto wa mashekhe wala si watoto wa maamuma, si watoto wa maraisi wala si watoto wanaoongozwa. Watoto wanyenyukia katika njia iliyokuwa mbaya kabisa. Ndugu zangu katika imani, vijana hawaitambui dini wala hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe mzazi, ni jukumu lako kumnyenyua mtoto huyu na kumkuza mtoto huyu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mzazi anaamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anaambiwa amwamrishe mtoto wake kuifanya ibada ya sala pale atakapokuwa ni mtoto wa miaka 7, na ampige kwa ajili ya sala atakapofika miaka 10. Ndipo huyu mtoto ataweza kunyenyukia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuongoze na aongoze vijana wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, washabun nashaa fi ibadatillah. Ayuha shabab, enyi barobaro, inna marhalakum hadhihi, hakika marhala hii mliyokuwa nayo ni marhala muhimu mno na ndiyo inayotazamwa mno, kwa sababu ndiyo marhala ambayo shahawa, matamanio yanakuvuta sehemu mbaya zaidi. Ni marhala ambayo maasiya yanakuvuta zaidi.
Ni marhala ambayo mujtama unaotaka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala unakutazama wewe kijana. Ayuha shab, tafakkar, tadabbar, ewe kijana fikiria, kuwa na mazingatio. Wasal nafsak, na uiulize nafsi yako, hal ana adkhul fi hadha alhadith, je, mimi nitaingia katika hii hadithi? Fakaifa la, kwa nini usiingie katika hii hadithi? Kwa nini usiwe ni yule shabun nashaa fi ibadati llah, usiwe kijana ambaye amesimama katika taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyomtaja akasema, wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, umefungamanishwa katika misikiti na katika majengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Imamu Nawawi rahimahullah, Imamu Nawawi katika maana ya hadithi neno hili la rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, kijana au mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti. Imamu Nawawi anasema wa maanaha, na maana yake shadidul hubbi, ni kijana ambaye au ni mtu ambaye ana mapenzi zaidi laha, kwa hiyo misikiti Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mulazamatu liljamaa, na ni mtu ambaye anajilazimisha kuipata jamaa katika misikiti, analazimisha nafsi yake iweze kuswali jamaa ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa ma'nahu, na haina maana hii hadithi dawamu alqu'ud, kwamba mtu adumu kukaa msikitini, siyo maana hiyo. Haina maana hadithi kwamba wewe kwamba rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid fil masajid, kwamba mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti, haina maana kwamba wewe ukae msikitini. La, maana yake Imamu Nawawi anasema shadidul hubbi laha, ni mtu kuwa na mapenzi zaidi ya misikiti Allah subhanahu wa ta'ala. Na mapenzi ya hii misikiti hapa imetajwa msikiti kwa sababu ni maudhui sujud. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa ni mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mulazamatu liljamaa, na mtu anayejilazimu kuiswali jamaa, moyo wake ameulazimu aweze kuiswali jamaa. Ndugu zangu katika imani, leo sisi kuna uwezekano ndiyo majirani wa msikiti, kuna uwezekano ndiyo wasafishaji wa misikiti, lakini salatul jamaa, sala ya jamaa tunaikosa. Ndiyo majirani wa msikiti, lakini swala ya jamaa tunaikosa. Hapa ndugu zangu katika imani, tutakuwa sisi tunaingia katika khasara juu ya zile khasara alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wa hadhihi dalalatu ala mahabbati liqa'i llah fi salah, na hii ni dalili ya huyu mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti, ni dalili ala mahabbati liqa'i llah, juu ya mapenzi ya kukutana Allah subhanahu wa ta'ala fi salah, katika ibada ya salah. Kisha mtu wa nne, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema warajulani, na watu wawili, tahabba fillah, waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ijtamaa alayhi, walikutana na wakasaidiana wakaishi pamoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watafarraqa alayhi, na baada ya kumwona mwenzake yuko ndani ya masia, mwenzake yuko ndani ya makosa, akampatia nasaha, lakini akamuona kwamba bado mwenzake yuko ndani ya yale makosa, tafarraqa alayhi, wakaachana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Najua kila mmoja kati yetu sisi ana rafiki, kila mmoja kati yetu sisi ana rafiki. Jiulize, rafiki yako unampenda kwa maana gani? Kwa nini unampenda rafiki yako? Je, unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala au unampenda kwa ajili ya maasiya?
Wapo watu wanawapenda marafiki zao kwa sababu wanawasaidia katika masia. Pengine labda yeye mwenyewe anajikuta si mzuri katika murawadatun nisa, si mzuri katika utongozaji, anampenda rafiki yake kwa sababu anaweza akamsaidia katika masia. Anampenda rafiki yake kwa sababu ya mambo ya kidunia. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema al-akhilla, wale marafiki hapa duniani waliokuwa wakipendana hapa duniani, siku hiyo, siku ya Kiyama, baadhi yao watakuwa ni maadui wa baadhi nyingine, isipokuwa wale waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwekeni mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutoeni mapenzi ya kupendana kwa ajili ya timu za mpira. Kuna uwezekano ikawa mtu anampenda rafiki yake kwa sababu yeye ni mwana Simba mwenzake au yeye ni mwana Yanga mwenzake, hata kama ni kafir, fajir, fasik, bado ataendelea kumpenda, na akamwacha mtu na akamtenga mtu akamkata mtu na urafiki aliyokuwa nao, kwa sababu yeye siyo mwanachama mwenzake, kwa sababu yeye siyo mwanamichezo mwenzake, siyo mwana Simba mwenzake, siyo mwana Yanga mwenzake, akaukata urafiki, hata kama ni mtu ambaye yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuwekeni mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha a'la wa a'lam.